Bwana mtazamaji, tuko na Mandala, shabiki la mnyama. Mzee, few moments later. Kwema lakini mzangu.
Niambie.
Good kabisa.
Yeah.
Mbona kinyonge?
For sale Simba Sports Club.
Ah, Kiingereza kwamba?
Ya, kitaalamu hiyo baba.
Kwamba?
Magari ya njano hapo umepanda magari ya njano. Magari ya njano umepanda?
Ah, sijapanda.
Ah, hujapanda. Ya, tunaona timu yetu maendeleo yake, sisi anatuumiza. Sisi ni mashabiki wa Simba, tunaipenda timu yetu. Na ndio maana unatuona timu inapofungwa tunaumia. Unajua wana Simba lazima tujue kikitu. Toka Simba ianzishwe mwaka 1936. Ndio mwaka ulianzishwa Simba. Halijawahi kutokea tukio hili. Napomaanisha hili tukio, Simba kufungwa mechi 4 mfululizo. Sijasema kwamba kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Unapongelea kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo, tumefungwa. Tukakaa tunacheza mechi nyingine, lakini hili tukio nalizungumza mimi kwamba haijawahi kutokea Simba kufungwa mechi 4 mfululizo. Yaani tumefungwa klabu bingwa mechi 2, tukaja kufungwa na Azam, tukaja kufungwa tena na nani? Na Azam. Na tukio ambalo limeniumiza mimi katika moyo wangu, sio kufungwa na Azam, kufungwa na under 20 wa Azam. Yaani kile kikosi cha Simba wachezaji wawili tu ndio ambao wapo timu ambao tunaweza kusema kwa majaribio. Lakini first 11 yote ya Simba asilimia 79 wote wapo. Awa yupo, Soa akacheza, Mpanzu kacheza, Nabi Kamara kacheza, wote tumemaliza. Umeelewa? Wenzetu Azam wametuletea under 20 afu wametufunga. Sisi tufurahi kuitwa walamba, sisi watu wa utamu. Kweli? Sasa utakataaje? Wewe unakataaje sasa kama wewe sio mtu wa utamu, ushafungwa mechi 4 mfululizo?
Kwa mkitu utamu mnakubali.
Sasa utakataa nini? Unakataa kitu gani? Tuuze tu timu, kilichobaki timu iuzwe. Timu iuzwe, kila mtu agawe fungu lake, kila mtu agawanyike, kwenda na Mungu aende, kwenda Singida aende, mtu sijui wapi aende, ndio kilichobaki. Tushafanya kila kitu, kila option tushafanya, Simba wapi tumefeli.
Muuze timu.
Sasa imefikia hatua hata wale mashabiki ambao wanajitahidi kidogo kuconvince timu, sasa hivi watu wamekata tamaa. Kila shabiki unamsikia akata tamaa.
Sasa ikiuzwa mtagawa shilingi ngapi?
Kilichobaki tu timu iuzwe. Haya, Kisugu njoo chukua 10,000 yako hiyo. Dr. Mo shika 2,000 hiyo, sijui nani njoo Mandala shika 20,000 yako, sijui nani, kila mtu achukue hela yake. Chukua timu limeuzwa kwa kila mtu aondoke, kilichobaki ndio iko.
Kwamba muuze klabu.
Kila mtu awe, hata laumu nini? Umlaumu nani? Kiongozi.
Ishauzwa hiyo.
Umlaumu nani? Ah, ukimlaumu Mangungu atakwambia mimi ndo nacheza. Ukimlaumu Soa unajua mimi alikuwa shilingi ngapi? Timu inacheza chini ya kiwango. Wa kumlaumu hayupo. Ukimwambia huyu mtu umetishwa si uende polisi. Si ukaenda kwa kichwa chake nini? Jamani, viongozi wa Simba uzeni timu. Kila mtu achukue fungu lake, aondoke, kila mtu afe na chake, wa kwenda na Mungu aende, wa kwenda sijui na wapi Singida Big Stars aende, wa kwenda Yanga aende, wapo wengine kina Mchome timu zao Yanga ataenda. Ndio kilichobaki.
Sasa unadhania kwa pale iuze pale shilingi ngapi ile klabu ikiuzwa?
Sio shilingi ngapi? Yaani mtu kishauzwa kitachotoka ndio wewe tugawane. Kama tukichukua hata bilioni 100 sawa, family life. Shilingi ngapi family life? Sisi tulizike. Ili tubaki tu majina yaandikwe, shughuli iishe. Kwa sababu wewe, hebu nikuulize Scope. Hivi unajua kwa nini wewe unahisi Yanga nzima?
Sijui kama.
Yanga sio nzima.
Kwa nini?
Ila Yanga kuna kitu ametuzidi afu nyinyi mnashindwa kuelewa. Yanga sio nzima, ila Yanga wana maamuzi. Simba sisi maamuzi hatuna. Umeona wachezaji ambao wanatolewa kwa mkopo. Unajua kwa nini wametolewa? Injinia akachungulia akaona wachezaji hawafai kucheza Yanga. Japo tumewasajili kwa nguvu lakini bora tuwaache. Simba sisi hatuna iko kitu. Juma Shabani Yanga wanamwacha yuko kwenye faa yuko hivi. Lakini wakamgundua huyu Juma Shabani kirusi wakamwacha. Gamondi wanamwacha bonge la kocha kila amemwacha kwa nini? Wamegundua kwamba huyu ashakuwa kirusi. Lakini Simba kirusi unamjua kitu unamkumbatia. Mimi nakwambia yani Simba naona kabisa huyu kirusi lakini anakumbatiwa. Simba tuna maamuzi na kwa staili hii Simba tutazidi kufungwa kila siku kuto kufanya maamuzi.
Maamuzi si ndio mnasajili wachezaji hawa?
Shida sio kusajili wachezaji. Unaona voice Simba na wachezaji wabovu. Simba ina shida ya wachezaji wabovu. Hawa wachezaji wakija Simba anakuwa tunaita spirit yao inakuwa ipo chini. Hawa unaita bovu akiondoka unaona faa naye. Unamwacha Maloni Fondo. Sasa alikuwa mbovu. Barano alifanya uone. Fondo kaleta mabosi pale Man City wamekuja kumwangalia aondoke naye. Siku tumemdharau Fondo. Selemani Mwalimu Simba zinacheza vibaya. Jana Selemani Mwalimu kakataa kupiga picha na Haaland. Kama Haaland kaomba picha kakataa. Mwalimu kakataa kupiga picha na Haaland. Lakini Simba vile anacheza vibaya. Lazima ujiulize kwa nini wachezaji ndani ya Simba wanacheza vibaya, wakitoka nje ya Simba wanacheza vizuri. Kwa nini ujiulize swali kama hilo? Lazima ukompare na ulinganishe. Kwa nini Yanga wanaacha wachezaji wazuri?
Kwa nini? Wana wachezaji wazuri kwa sababu ashagundua au ashakuwa kirusi. Yanga umeona Yanga kwa situation tuliyopita sisi kwa Yanga, engineer sasa usingemuona. Nakwambia hii Yanga, umeona Yanga ilivyo. Situation tuliyopita sisi Simba kama Yanga, pale engineer hayupo, GSM hayupo.
Wanabadilisha kila kitu.
Kila kitu anafumua. Lakini sisi Simba umeona hapa. Tutakumbatia, tutacheka cheka, tu maumivu yataisha tena kisha Simba nguvu moja, Simba nguvu moja ndio kisi kazi yetu. Lakini Yanga hivi acheki, hamna mtu anacheka na mtu.
Lakini yes, ndio mnakuwa rahisi kukomvisika hivyo kirahisi. Simba nguvu moja, sema turudi tusahau.
Sasa ndio maisha yetu. Sasa ndio maisha yetu tumezoea. Yaani ndio maisha yetu, tushafungwa, yaani tushasahau. Hii dhambi haiwezekani Simba ifungwe mara 4 mfululizo, afu uchekelee kitu kama hiki. Mara 4 mfululizo wanafungwa na Simba afu tunachekeana. Sasa itakiwa Simba timua viongozi, timua wachezaji afu Simba B panda. Yaani kwa maana situation kutoka sisi itakuwa tunaanza kuchekeana, viongozi timua wote, wachezaji timua wote, chukua Simba B pandisha.
Hadi wa majaribio.
Wote timua, au chukua Simba B pandisha. Lakini sisi Simba tushazoea mwana matokeo. Tutacheka cheka, tutaisha kama kawaida.
Lakini sina matokeo ya mpira wanasema hivyo wenzako.
Mpira matokeo kweli tunaamini matokeo ni kuna matokeo matatu, lakini kwa timu kubwa, timu yenye heshima, sio timu ya kufungwa mara 4 mfululizo. Wewe unafungwaje mara 4 mfululizo timu yenye heshima, timu nafasi ya 5 barani Afrika? Unafungwaje mara 4 mfululizo? Unafungwa klabu bingwa mechi 2 mfululizo, unafungwa na Azam mara 2 mfululizo, halafu tuje tucheke tufurahi.
Lakini ulisema
Uza timu tugane hela zetu, kila mtu na maisha yake. No problem.
msahau kabisa kwamba
Uza timu. Tajiri aje kama Dangote aje atoe hela. Uza timu haya, kila mtu aje mpange foleni hapa. Hadi hapa na Morogoro. Kila mtu anachukua mwenye 10,000, 5,000, simu za Mwa Simba, kila mtu timu yake nendeni.
wabadilishe na jina kabisa.
Kwenda Yanga nenda, Mtibwa nenda, shughuli iishe.
Na jina linabadilishwa kabisa.
Watajua wenyewe. Unaona ndio watajua wenyewe wafanye nini. Ndio kilichobaki. Hakuna mwana Simba mwenye furaha. Na viongozi wa Simba kitu lazima kijue. Kiongozi akilaumiwa asishangae kwa nini analaumiwa. Mchezaji akilaumiwa asishangae kwa nini analaumiwa. Sababu za msingi zipo za kulaumiwa.
Zipi hizo?
Sababu za msingi, timu kufanya vibaya, inawezekana timu ifungwe mara 4 mfululizo. Ukisikia lawama ya kwako ipokee. Wewe usilaumiwe. Kwa nini usilaumiwe? Mimi sichezi mpira, kiongozi wa Simba. Sio umekuja kwa Simba, Simba lengo lake ni nini? Kufanya vizuri. Kwa nini timu ifanye vibaya? Watakuwa walaumiwe. Kwa hiyo unavyolaumiwa wako umuelesha shabiki kwa nini analalamika.
Sasa nyinyi kwa nini hamwache wachezaji ambao mnasema ni virusi?
Ndio shida ya Simba, sio wachezaji. Yaani Simba si tulivyo, iwe mchezaji, iwe kiongozi, inawezekana kabisa anaonekana kirusi, tunamkumbatia. Lakini wenzetu Yanga akikuona kirusi haukai. Gamondi kaondoka yule, Gamondi yule kaondoka na ubora wake. Juma Shabani kaondoka na ubora wake. Kuna mchezaji kaenda Azam nani kwa MVP. Tena msimu alikuwa MVP anaitwa nani?
Bangala.
Bangala kaondoka na ubora wake. Kwa nini? Walishagundua ukirusi. Sisi Simba tunagombania, tunakumbatia maeni machawa pale. Simba tunakumbatia machawa hapo, tunakumbatia ndio kitu Simba kinachotafuna.
Sasa Mandala, jana ulisema bwana mmenunua mechi, vipi hela mmerudishiwa hizo mechi?
Mechi nani karudishiwa nani mechi?
Si mlisema mmenunua.
Mimi nilijua kwamba mechi inaenda kushinda. Mawazo yangu yote nimejua hii mechi tunaenda sisi kufanya nini? Kushinda. Na nilijiaminisha tunashinda kwa sababu Azam hajatufunga kwa ubora, matokeo tu, lakini tumekuja kugundua kwamba ndani ya Simba kuna uchawi unaendelea.
Uchawi?
Uchawa unaendelea ndani ya Simba.
Uchawi.
Haya maneno yanayosema kwamba kuna watu wanacheka kweli, na kuna clip inatembea mtandaoni, kuna mtu anaonekana anaweza kucheka. Tunaiangalia tu si clip. Tushajua. Sisi tumejua tucheki na mtu sasa hivi. Hatucheki na mtu sasa hivi. Sasa hivi hatucheki, hatutaki urafiki na mtu. Mashabiki wa Simba hatutaki urafiki na mtu, yaani hatutaki urafiki na kiongozi wala mchezaji. Hatutaki ondokea acheni timu yetu, daraja la pili tutawapandisha.
Bana vipi Soa ulishangilia siku ile alivyokuja?
Shughuli imeisha. Soa nini bwana, hamna kitu bwana hapa, hamna lolote. Hapa Simba hamna cha kumsifia Soa la Mpanzu la nani, ama mchezaji wote wa kumsifia. Mchezaji Selemani Mwalimu peke yake ndo mchezaji.
Alikuja vizuri. Soa unamkataa leo.
Dunia imemuona. Ama yote akafanya nini?
Alichana picha ya baba.
Hakuna cha Soa, hakuna si cha Ahoua. Mara mia rudi Chama tu. Mara mia Simba rudi. Mara mia turudishie babu yetu basi shughuli ishe, tujifariji.
Chama huyu.
Akirudi Chama tunajifariji. Hata kama tushindi zile changa zake tuna enjoy basi.
Ila wengine
Soa anafanya nini uwanjani?
si wewe tukuulize wewe, si ulimkubali?
Alionyesha ubora kipindi po Singida, tulijua kija anakuja na ubora wake, lakini huyu sio anacheza vibaya, akiondoka na kukiwasha. Ndani ya Simba kuna tatizo, kuna uchawi unaendelea. Kubali tusikubali, Simba ili iwe sawa lazima revolution. Mzungu anasema.